Ukisonga mbele mtazamaji, mamlaka ya ujenzi nchini NCA imewapa wanaoendesha miradi ya ujenzi nchini siku 30 tu kusajili mijengo yao wakizingatia sheria zilizowekwa kuhakikisha kwamba viwango mwafaka kunradhi vya ujenzi vinazingatiwa. Amri hiyo imetolewa siku moja tu baada ya kisa cha hivi punde cha jengo kuporomoka kutoka Ruiru, kaunti ya Kiambu, wakati ujenzi ulikuwa bado unaendelea. Taasisi kuu inayosimamia ujenzi imekiri kwamba upo utepetevu na mapuuza miongoni mwa wamiliki wa mijengo na haswa kadhalika baada ya wanakandarasi wasiozingatia sheria ipasavyo. Mamlaka ya NCA inasema kwamba itawashusha wadau wengine kama maafisa wa serikali za kaunti, idara ya polisi na ile ya ukaguzi wa ubora ili kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa ipaswavyo. Kwa sasa wamebuni jopo kazi maalum ambalo litachunguza idadi ya visa vya kubomoka kwa mijengo kuanzia katika kaunti ya Kiambu, baadaye katika maeneo mengine.
Kuna duka ya nini sijui ni double cabin hapa hivi.
Wapi? Ah.
So the investigation by the multi-agency team will include, among others, the assessment on the structural design of all ongoing projects. This will be done jointly. And we want to start with the Kiambu County.
Obviously, we are working very closely with DCI because now it is a crime scene. So any material you are picking must also, they are also recording whatever it is that is being collected from the site.